News, gossip, exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.
Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Bongo Trendy TV? I hope uko poa, I hope upo good kabisa. Mimi naitwa Swahiba kwa nguvu kila siku, naitwa Kasamalu Casanova, Kasamalu underscore, that is my name pale Instagram. Unaweza kunifollow, unaweza kunifanya kwa rafiki na mimi kufanya kwa ndugu wa karibu kabisa. By the way, hii ni Bongo Trendy TV. Instagram tunatumia kama bongo_trend_tv na YouTube tunatumia hivyo hivyo kama Bongo Trendy TV. Behind of the camera kumnyamaza naitwa Patrick. Leo hii nipo na mchekeshaji mahiri ambaye katuchekesha kwa muda wa miaka mirefu zaidi, lakini pia naikumbuka ile ngoma hajatulia tulia yule mapepe, tulia kama mapepe, endelea kutulia. Mzee wangu, shikamoo.
Marahaba.
Uko poa?
Mimi niko fresh.
Unazidi kutabasamu sana.
Kama kawaida naangalia bolu kule kwa raha zangu.
Jipe mwenyewe.
Ndo maana yake.
Watu wamekumisi sana, wamekumisi Kingwendu, wamekumisi kukuona mara kwa mara kwenye sanaa. Vipi mzee wangu, mbona kimya kimekuwa kingi sana?
Unajua kimya kingi, tunatengeneza kwanza maisha na tunasomesha watoto, tunajua tena. Unaona bwana, majukumu halikadhalika pia yametukabili zaidi. Na mara nyingi sana kimya kimya unapohitajika na washabiki wako basi wapelekee burudani, inabidi wapelekee burudani, mfano vijijini kama kule Mwanza. Naona bwana, mara nyingi unapeleka burudani kule vijijini kwa watani zangu wa Sukuma, si unajua. Hasa nikienda kule vijijini sometime huwa nachukua muda mrefu sana kurudi. Nikiondoka mwezi wa pili kama huu, basi mpaka mwezi wa 9 huwa narudi. Kwa hiyo utakuta vitu vingi vinanikosa hapa Dar es Salaam katikati, record nini nini, mambo mengi. Naona, na ndio maana utaniko kimya kimya. Lakini tayari sasa hivi narudi tena kama kawaida. Naona bwana, kuna movie nyingi nyingi tu nimerekodi kama movie 20 na kitu ziko mitaani. Naona bwana, hali kadhalika nakuja na albamu yangu ya Singeli sasa hivi. Naona bwana. Kwa hiyo watazidi kupata la duniani kama vile na zaidi ya vile.
Kwa bwana, mtoto wangu Kingwendu anakuja na album ya Singeli. Imekuwaje kwaje mpaka Kingwendu ukaamua kurudi kwenye mziki? Back in the day tuliona uko unafanya mziki lakini ukakaa kimya, nowadays pia umerudi kwenye mziki. Kwa nini umerudi tena kwenye mziki?
Kwenye mziki nimerudi kwa sababu mziki mimi naongezea CV sometime, unaona, lakini mimi kiukweli sio mwimbaji, mimi ni mchekeshaji, mimi ni mwigizaji, unaona bwana. Kwa hiyo kwenye mziki kama vile ni vilonjo vilonjo fulani, na washabiki wanapotaka mziki basi nawapa mziki, kwa sababu na mimi mwenyewe nimetokea kwenye ngoma za kiasili huko nini, naona babangu mwenyewe alikuwa anapiga mziki, naona bwana. Kwa hiyo mziki mimi pia ni jadi yangu, isipokuwa sijaelemea sana kwenye mziki sana sana, mimi niko kwenye kuigiza. Kwa hiyo washabiki wanapotaka kitu basi nawapa roho inapenda, unaona bwana. Kwa hiyo tayari sasa hivi nimeshajikita tena kwenye mziki na kuna nyimbo yangu inaitwa Mama Amina ambaye tayari ina trend, ipo kwa watu wanaisikiza kwenye redio, unaona bwana. Kwa hiyo sasa nimeshajikita kwenye mziki na washabiki wamesema kwamba nyimbo ni mzuri, kwa hiyo usiishie hapo, inabidi utoe hata albamu tupate la duniani, kwenye vigodoro tupige nyimbo zako watu tupate la duniani. Ni kweli niko vizuri sasa hivi, Mama Amina hiyo ina trend, karibu nitaifanyia video. Baada hapo inakuja kuna nyimbo nyingine hiyo Kizaramo Zaramo, lakini naimba Kiswahili isipokuwa ina mafumbo ya Kizaramo. Unaona bwana, hiyo inaitwa Dilomo Felemu.
Maana yake ni nini hiyo Dila Mafalemo?
Dilomo Felemu manake ni mdomo felemu. Dilomo Felemu mizino biashara, yani ulimi mzani. Nimemalizia kabisa. Dilomo Felemu mizino biashara, ulimi mzani. Yani mdomo ndio felemu, yale meno ndio biashara, afu ule ulimi ndio mzani wa kupimia. Naona bwana. Kwa hiyo hiyo hii inakuja hiyo ya kiasili ya Kizaramo Zaramo, isipokuwa naimba Kiswahili.
Okay, hapo hapo kwenye mziki bwana, miaka miwili au mwaka mmoja nyuma uliopita tukasikia story kwamba Kingwendu alimcheki miongoni mwa msanii ambaye ni mkubwa Tanzania, lakini hakushow respect kwa mtu mzima kama wewe. So tegemee this time collaboration na msanii yote mkubwa Tanzania.
Yes. Kiwa mimi ni Mtanzania na wasanii wapo wa Tanzania sasa wa Bongo Flava hawa, naona bwana, kwa sababu mimi naimba kote kote, maazi yote mimi naimba. Naona bwana, ukinipeleka hata kwenye legi na kuimbia legi, ukitaka muffin legi na kuimbia, naona bwana. Bongo Flava mimi nina sauti za kuimbia, naona bwana, kama unavyoona sauti zangu za comedy. Hapa naongea kawaida, lakini nikiwa niko kazini basi natafuta sauti na nabadilika hata kwenye kuimba vile vile.
Naweza nikaimba singeli kama nilivyokuambia, kwa sababu singeli ni ndio nyimbo za nyumbani ambaye kama ni vanga kama ni mdundiko. Halikadhalika Bongo Flava mimi najua. Kwa hiyo na uwezo kufanya featuring na msanii yoyote. Unaona bwana?
Unawakalisha vizuri kabisa.
Vizuri sana sana.
Kingwendu, collaboration kati ya Diamond, Alikiba, nani unatamani kufanya naye collaboration kwa sasa hivi hapa, kama utapata nafasi hao wawili wote wako tayari?
The best ni Diamond. Lazima nianze na Diamond ambaye ndo the best, naweza nikaanza naye fresh alafu wengine watafuata, lakini nataka nifanye featuring na wasanii wote wa Bongo Flava. Wote mpaka vitoto vyangu hivi kina Aslay. Unaona bwana? Nianze kule na Diamond, nije na Alikiba, nije na Harmonize, nije sina Rayvanny, nije sina nani yule dogo mara kina Mboso nini. Napenda na inapendeza kweli kweli. Aidha natunga mimi mwenyewe ama nyimbo ya kwao wenyewe. Ile lazima nifanye featuring na wao.
Okay, kuna kitu kidogo Watanzania wanajiuliza sana, Kingwendu aliletewa dharau. Ni msanii gani ambaye alimtia dharau? Kingwendu huwa hamtaji huyo mtu, lakini siku zote ukweli humweka huru. Mimi leo nataka uambie watu labda ni nani ambaye alikuletea dharau.
Kuna wasanii wa Bongo Flava wajifanya kwamba wao wa tayari wako vizuri, alafu wanaona kama mimi siwezi labda nikaimba na yeye, labda anachukulia poa kwamba huyu mzee bwana ataimba nini, lakini kiukweli mimi ni mwimbaji mzuri sana, ni mtunzi mzuri sana katika nyimbo. Isipokuwa udogo sitamtaja ni nani, lakini anyway achana naye, kwa Wasukuma anasema galeka na ganangwe. Kwa hiyo achana naye, atajue na maisha yake. Lakini tumkaushie kwa sababu sanaa iko hivyo, kwa sababu sanaa inatakiwa ushirikiano.
Mkaushie.
Alafu isitoshe mimi ni mtu mzima, ni mtoto mdogo sana. Wakati nimwambia bwana nataka featuring tufanye maisha mimi na wewe, akaniambia nitakujibu kwa wakati wangu, na niko naye anyway, kama utanijibu kwa wakati wako anyway. Nikamchunia sawa, lakini sina ubaya naye udogo, niko vizuri na bado nitaendelea kumuomba tu tufanye featuring kama kawaida.
Okay, baada ya maneno kutokea tokea kuna watu walamuhisi Diamond, kuna wengine wakamuhisi Harmonize. Tuwekee sawa hapa katika wawili ambao watu walikuwa wanawahisi, hayupo hata mmoja wapo?
Nasema hiyo tuyaache bwana, hebu tuendelee na mambo mengine, achana nayo mambo. Achana nayo.
Oh, ile tukaushie kabisa.
Na tukaushe tu, achana nayo.
Okay bwana, mziki sasa hivi umekuwa mgumu sana, vijana wanatunga sana mzee wangu, na vijana wana moto sana kwenye stage, unaweza ukawakalisha. Performance ya Diamond nafikiri unaifahamu, hana show ndogo. Performance ya Harmonize alikadhalika ipo hivyo hivyo. Performance ya Alikiba kina Mario, tuseme wasanii wote wako vizuri. Mzee wangu Kingwendu, haya umepanga nao jukwaa moja pale, unawakalisha vijana mzee.
Yaani wewe usinipimie, mimi niko vizuri. Mimi niko vizuri sana sana sana. Wanavyotaka wao na mimi naenda nao. Wanavyoishi wao basi na mimi naishi nao. Umeona eh? Kwa hiyo mimi sina problem hapo. Nawakalisha na watakaa vizuri tu. Kivyo vyote vile. Kivyo vyote vile.
Tuseme sasa hivi hapa bwana Kingwendu, umepewa nafasi ya kuandaa tuzo labda let's say ya mwanamuziki bora wa kiume kwa sasa hivi Tanzania, kwa huu muziki ambao unausikiliza, unauona, unafuatilia sana, kwa sababu unaimba lazima ufuatilie muziki. Tuzo ya msanii bora wa kiume ndio umepewa nafasi ya kumpa, ungempa nani kwa sasa hivi?
Msanii bora wa kiume ambaye ningempata Diamond, sio hata ningempa Diamond kwa sababu Diamond kidogo ana mtazamo mzuri, akafanya featuring na Koffi Olomide, is very nice, ni safi, na nadhani anaweza kafanya na featuring nyingine vivi na wasanii wengine wa Ulaya zaidi, acha na Koffi Olomide. Kwa hiyo katika nyimbo zake nzuri nzuri anazoimba watu wanafuatilia vizuri, ningeweza kumpata Diamond.
Na hao wengine kwa nini haujawapa?
Si nategemea bwana, inategemea kushinda. Uweze mkashinda timu zote mkawa mkapewa makombe, kwa sababu kuna ushindani kugombania kombe. Unaona bwana, katika kugombania kombe inatakiwa timu moja ichukue kombe. Sasa sio timu yote, watu, timu zote wachukue kombe, inakuwa ni ngumu sana.
Hivi vijana ambao wanafanya vizuri sasa kwenye muziki wanakupa heshima yako ambayo inatakiwa wakupe as a legendary, na wamekukuta kwenye game, ulianza kuwafurahisha wao labda na familia zao back in the day, wanakupa heshima ambayo unastahili kupewa.
Kuna baadhi ya wanamuziki wananipa heshima yangu kama ninavyostahili, unaona, lakini kuna wengine wanadharau dharau, unaona bwana, lakini hata wafanye dharau ya aina gani, mimi nishawatangulia Naona bwana, na mimi nafahamika duniani kabla ya wao. Unaona bwana, mimi tangu niko kijana, wao kabla hawajazaliwa na washazaliwa bado wadogo dogo wananipenda na nini. Lakini hata walete dharau gani? Bwana, original ni original, copy ni copy. Mwana FA nikiwa naye karibu sana hivi, Mwana FA huwa namvunja sana mbavu, anacheka sana, ni mshabiki wangu sana sana sana. Unaona bwana. Lakini ananiheshimu sana na tunapanga mipango yetu pamoja na tuko pamoja. Mwana FA, unaona bwana. Ni tofauti na wasanii wengine, ninapomchukulia Mwana FA tofauti na wasanii wengine jinsi anavyonipenda mimi kama ndugu yake, kama rafiki, kama mshabiki. Kwa hiyo nadhani wasanii wengine wananipenda lakini sio kama anavyonipenda Mwana FA. Kwa hiyo hata waache dharau sometimes wengine ambao wanaweza Kingwendu nini bwana, sina nini. Mimi ni msanii. Tena nimenichanganya mara mbili, msanii wa kuigiza afu msanii wa muimbaji, na kote mimi naweza. Naona bwana.
Okay, tuambie katika mziki wa wanaofanya dada zetu, watoto zetu, labda watoto zako tuseme, mziki wa kike sasa hivi unakuwa sana. Nataka nifahamu Kingwendu ni shabiki wa msanii gani wa kike hapa Tanzania?
Wanaimba sana lakini mimi bwana katika wasanii wote wa kike long time
Kwa sasa hivi nasema kizazi cha sasa hivi.
na kizazi kipya. Kwa kizazi kipya kuna binti mmoja anaitwa Nandy. Nandy anavyoimba, halikadhalika hata zile video zake jinsi anazozifanya, anazozishuti ziko vizuri. Naona bwana, isipokuwa labda katika kizazi kipya cha watoto wa kike wapunguze ule ukali wa mavazi katika shooting. Mavazi yao kwa kweli kidogo unaweza usikae na familia yako ukaangalia muziki. Kwa hiyo wapunguze, wavae nguo za kiheshima kwa kweli, sometimes inapendeza. Naona bwana, wavae nguo za kiheshima. Kama Nandy ni mzuri, hata afanye nini? Yaani bwana, akivaa nguo za kimama mama, nguo za kidada, nampendeza vizuri sana. Na wasanii wengine wa kike, lakini waache kuvaa vile nguo vifupi, mara kuna mpasomba ile nani makaji yao katika mambo ya shooting nini, nakuta ile inakuwa sio nzuri kuonesha baadhi ya viungo vya asili, inakuwa sio nzuri. Lakini Nandy iko vizuri. Mimi katika msanii wa kike underground na wasanii wachanga ni Nandy.
Okay, by the way pia kulikuwa kuna msanii ambaye amekuja vizuri na anafanya vizuri sasa hivi, anaitwa Zuchu. Watu wanashindanisha sana hawa wawili. Mimi leo hii Kingwendu nataka unitolee utata, unitofautishia hawa wawili kwa kweli unawaonaje?
Zuchu na
Nandy.
kwamba ni nani mkali?
Yeah, watu wanafananisha sana mziki wao bwana, wanafanana. Mwingine anasema Nandy ni mkali, mwingine anasema Zuchu ni mkali. Nataka wewe kama wewe unaonaje hawa wawili? Je, wanatakiwa kushindanishwa sawa ama wasishindanishwe, au kila mtu ana ladha yake?
Unajua hawa kama timu ya mpira. Kwa hiyo kuna baadhi ya washabiki wa Nandy na washabiki wa Zuchu, unaona eh? Kwa hiyo la msingi tu mimi namuona Nandy ni mkongwe kidogo, sababu Zuchu kaja juzi hapa. Umeona bwana. Lakini kwa uimbaji Nandy bado ametulia, bado yuko vizuri. Unaona bwana. Kwa hiyo kama watakuwa kuna ubishani zaidi basi sawa. Washindanishwe kwenye media kati ya Zuchu na Nandy, unaona bwana, tuone. Unaona bwana. Ile sana timu ya mpira Simba na Yanga. Kuna washabiki wa Zuchu na wa Nandy. Mimi mshabiki wa Nandy. Utaniambia nini kwa Nandy? What is this bwana?
Exclusive. We are trend every day. Bongo Trendy TV.